Mtazamaji wa KST TV, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mimi naitwa Mchungaji na Askofu Edward Amos Kalinga, kanisa la Sinai Missions International na tawi la Temboni, kanisa la Sinai Tanzania. Ninapenda leo hii angalau kwa muda mfupi niweze kusema na wewe kuhusiana au kuhusu neno hili askofu, ambalo katika Biblia tunalipata na tunasoma, na wakati mwingine tujifunze sasa waskofu ni kitu gani, sababu neno hili linaonekana wakati mwingine linawasumbua watu au linatoka katika namna ya uelewa wa watu, haliendi katika mtiririko ambavyo ni mfumo unaoeleweka wazi. Kwa leo nimeona nieleze wazi waskofu ni nini. Najua watumishi wapo wengi wamefundisha na wameweza kulielewa kwa usahihi au zaidi au namna gani ni kusaidiana kuinuana viwango, lakini leo nimeona kwamba nilitoe kwa msaada zaidi kwa watu wengine ambao walikuwa wakati mwingine wanalielezea neno hili tofauti katika vyombo vya habari. Neno hili askofu kama kawaida tunalikuta katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na kuanzia mstari wa kwanza. Pale utalikuta neno lile askofu. Sasa ni kwa namna gani limekuwa katika mtiririko? Maana ukiangalia katika sehemu zote za kanisa la Kristo au kanisa lolote la Kikristo, mahali pengi na madhehebu mengi kuna askofu. Nianzie hapa kusema kwamba kwa bahati nzuri au mbaya, watu wengine wanalitumia vibaya hili neno la askofu. Mimi namshukuru Mungu, nimesoma pamoja na wito wangu katika theolojia, nimesoma diploma 2. Na ninapolileta hili somo kwa ufupi leo kuhusu askofu, nataka unisikilize wewe msikilizaji na unifuatilie wakati mwingine hata kuweza kulielewa zaidi. Ni kwamba askofu kwa mujibu wa Biblia ambavyo inatiririka na maelezo kuhusu askofu, nimeweka mimi kama ni theolojia moja ya ndani sana. Ni theolojia moja ya ndani sana ya madhabahu. Na kwa nini ninasema ni theolojia ya ndani sana? Nimeiona katika matumizi ya askofu, nimeona kwamba ni sehemu ya ofisi ya huduma za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo askofu, ukimaanisha askofu kwa mujibu wa maandiko pale Timotheo, inazungumza kwamba mtu akitamani, mtu akitaka uaskofu atamani kazi njema. Kwa hiyo ukitiririka sasa na maandiko mahali pengine ambapo utakwenda nayo, utakuta kwamba watu wote wanaokwenda kujua na kupeleleza habari ya waskofu wanaingia katika huduma. Kwa nini nimesema askofu ni ofisi? Kwa sababu katika huduma tano hutaikuta ile huduma tano hutalikuta neno uaskofu. Utazikuta zile huduma tano. Lakini huduma hizi tano zinatakiwa zifanye ndani ya ofisi ya askofu. Kwa nini? Kwa sababu tukisoma katika mtiririko wa Timotheo sasa wa kwanza ile sura ya 3, kuna kanuni za askofu ambazo askofu anatakiwa kutoa. Sasa je, kama askofu sio ofisi, tukisema askofu ni mtu, tunamaanisha kusema kwamba je, askofu ndiye atakuwa na mke mmoja tu? Watu wengine wawe na wake wengi?
Wachungaji wawe na wake wengi, mitume wawe na wake wengi, wainjilisti wawe na wake wengi, manabii wawe na wake wengi. Kwa hiyo utakuta kwamba nabii anatakiwa awe na mke mmoja na kadhalika, kama ilivyozungumzwa kuhusiana na askofu, kwa sababu askofu ni ofisi ya watendakazi katika shamba la Bwana. Wanatakiwa kuwa kwenye ofisi ya waskofu, maana ni kazi, ofisi ni kazi, waskofu ni kazi. Kwa naomba niweze kuzungumza neno hili kwamba kuna watu wengine wamewatazama watu kwamba ndio maaskofu. Watu sio maaskofu. Watu ni watu, lakini wamepewa ofisi. Kwa wanatumika katika ofisi, na ndio maana mbinguni hutaweza kufika mahali ukasimama ukaonyesha cheo au ukaonyesha uaskofu, utaonyesha nini umefanya. Haleluya. Nashukuru kwa sababu unanielewa sasa kwamba elewa kwamba sehemu ya askofu, acheni kuwaweka watu vidole au mikono, kuwaonyesha watu vidole na mikono, halafu kazi ya Mungu inakwenda kuharibika mkidhania kwamba wale ndio watenda kazi au peke yao ndio maaskofu peke yao. Wakati huo inaonyesha kusema kwamba kila anayemwamini Yesu Kristo ameitwa amtumikie Mungu, na kwa sababu ameitwa amtumikie Mungu katika namna ile ile ambaye anatakiwa azungumze katika namna ya kumtumikia Mungu, anaingia kwenye ofisi. Sasa kwenye ofisi humo ndimo utakuta kwamba kuna kanuni sasa. Okay, wewe umemwamini Mungu? Umemwamini Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Sasa angalia hapa inavyokwenda. Sasa kama tutakavyosoma sasa katika Matendo ya Mitume sura ile ya 20 na mstari wa 28 inazungumzia sasa kwamba askofu anatakiwa aende afanye nini sasa. Askofu manake ni mwangalizi, akaangalie. Ni mwangalizi. Na angalie sasa, angalie nini? Angalie na kutunza, na kulinda, na kulisha, na kuelekeza kundi la Yesu Kristo. Na katika hilo tunaona kwamba kama ni wakati huu ambao tunataka kufanya kazi, lazima tukubaliane kwa chini ya askofu. Na kwa chini ya askofu maana kwa chini ya ofisi. Sasa watu wengine wamefika mahali wamechukua watu, wamewabebelea watu, wameenda kuwapeleka watu, wasijue kusema kwamba ofisi ndiyo inaitwa askofu. Ni kazi. Kwa unatumwa kazini. Haleluya, haleluya. Ninafurahi kuona kwamba sasa unaweza ukanielewa angalau kidogo, kwa sababu watu walifika mahali wanachanganyikiwa. Wengine wanasema kwamba tumeona maaskofu au tunaona maaskofu labda wanafanya 1 2 3 au wanakwenda labda vile au vile, lakini juu kusema kwamba wale uliwaona watu huku ndani kuna kazi. Kwa nataka kwa kufikia mahali hapo, hebu tusome sasa jinsi inavyozungumza Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Na tunakwenda ile 29, anasema najua ninyi mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena Katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Hili neno la kuweza kukaa, mitume wanapokuwa nafika mahali wanaelekeza jinsi ya msingi ya kukaa katika uaskofu. Ni kujilinda au ni kulilinda? Kwanza kabla hujalinda lazima ujilinde. Usitende dhambi. Lazima uonyeshe kitu ambacho wewe unakwenda kufanya. Okay, ni kitu gani unachokwenda kufanya? Kwa sababu umeitwa na Yesu Kristo, utafanya kile ambacho Kristo amekutuma ufanye. Atakuelekeza namna gani ulinde, atakuelekeza namna gani ufanye, uongoze, ulishe. Okay, tusome sasa Timotheo ile ya kwanza na sura ile ya 3. Tuone sasa anatuambia kanuni gani, kama nilivyotangulia kusema. Mstari wa kwanza anasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi kanuni sasa inakuja. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Sasa ni mwenye kazi, ni mwenye kutenda kazi, ndiye anataka asilaumike, awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe mnabii, awe mtume, wote wanatakiwa wasiwe na wasilaumike. Sio askofu ambaye mnamuona ninyi mnamuonyesha kidole kwamba yule askofu. Wote watenda kazi ndani ya ofisi ya askofu. Amen. Sasa tuache dhana potofu kufika mahali kuona kwamba ni kama tunaruhusu hawa wengine waweze kufanya mambo kinyume na hapa kwa sababu sio maaskofu. Sasa waskofu ni ofisi. Narudia tena kusema askofu ni ofisi ambayo watu wa Mungu wanatakiwa kutenda kazi ya Mungu ndani ya uangalizi na ndani ya Mungu. Baada ya hapo tunaona kwamba ukitiririka kule sasa tunaona kwamba huyu askofu awe ni mtu mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuae kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Kwa hiyo si askofu ambavyo anaonyeshwa kwa sababu ya cheo. Waskofu sio cheo. Waskofu ni kazi. Kwa mtu kama amepewa kazi, mara nyingi kwa sababu huwa inawaangukia wale waanzilishi wa huduma zetu mbalimbali ambazo katika kuanza kwake inaonekana kwamba yule ndio muasisi wa huduma husika, ndio imeonekana kwamba utamaduni uliojengeka, kwa hiyo ndio anaonekana kwamba ni askofu. Okay, tuseme ni heshima, kwa sababu tumesema kwamba uaskofu ni ubaba, uaskofu ni ofisi. Ofisi manake ni sehemu ambapo kitu kinazaliwa au kinaanzia pale. Kwa hiyo tuseme kwamba hii heshima okay, ndio tuwape hivyo, lakini mara nyingi ijulikane kwamba ofisi ya huduma tano ni askofu. Hawa lazima waingie kwenye haya ambayo imeelezewa ofisi ya askofu kwamba lazima yawe.
Kwa mtu yeyote anayeingia kwenye huduma zile tano lazima awe askofu, lazima awe mwangalizi, lazima aangalie yeye anapookoka, yeye anaachana na nini, yeye analinda kitu gani, yeye anaanza kuongoza kitu gani, yeye anaanza kutunza kitu gani. Haleluya! Ninakupenda, ndio maana nakuambia na ninaomba kwamba usimame pamoja na mimi. Kipindi kifuatacho tena nataka niendelee na wewe. Bye.